Babu Owino is a presidential material.
Chama umesema ni DCP.
Yes.
Kwa nini DCP? Kuna ODM.
Sifuna, I think, is a very big thing coming up. Na asipoangaliwa vizuri, Sifuna might be the next Raila in our country.
Sisi ndio Sifuna.
Yes.
Mimi ndio Sifuna. What is your take?
Chama si ya mtu.
Chama sio mtu.
Chama ni ya members, ni ya members.
Ni ya members. Alright, ladies and gentlemen, karibu sana kwa another exciting episode. Tuko hapa Global Newsroom. Leo tuko Komarock. Tunataka kuongea na one amazing gentleman by the name Raymond Onyango. Anasema yeye ndio youth leader DCP Embakasi Central. Yaani yeye ukitaka DCP huku ndio unampata. Wewe umejua Mjaluo kwa DCP. Anyway, tuko na Ray, wacha tuambie kwa nini Ray uko DCP. Hata tuambie, who is Ray by the way?
Asante sana kwa show.
Aha.
Kwa majina naitwa Onyango Raymond, Mjaluo mmoja kutoka huko Subaland.
Aha. Wewe ni Wasuba?
Subaland, mahali pesa inalala.
Wewe na Mbadi mko hivi? Aha.
Mkaaji wa Komarock, amelelewa hapa Komarock, kijana ambaye ni youth leader and community oriented, yeah, and a sportsman.
Aha. Wewe ni sportsman.
Yes.
Unacheza game gani?
Sichezi kwa sasa, but I manage football.
Which one?
Football team in Embakasi Central.
Ah.
Yes.
Kwa hiyo wewe ni team manager.
Mimi ni team manager, sports administrator in general.
Aha. Ah.
Yes.
Okay.
Yeah.
DCP Wamunyoro Express.
Yes. The truthful man.
Onyango Raymond.
Yes.
Suba Mbadi Wamunyoro.
Yes.
Connection iko wapi?
DCP ni chama mpya ambao ilifomiwa na one and only the truthful man Gachagua.
Who said is truthful?
He is truthful from ukiangalia zile vitu anasema ni gani hiyo umesikia akisema uongo?
Vitu gani hizi? Vitu gani hizi?
Amesema Kenya inaporwa, tumesikia inaporwa, hakuna pesa.
I'm not a politician. Sina jibu, I'm not a politician.
So he's a truthful man, chama ambayo ilifomiwa na Gachagua mwenyewe, our second deputy president of the Republic of Kenya. Ni chama ambayo iko all inclusive, ukiangalia all part of the country. DCP iko hapo, si chama ya one area. Ndio kwa maana unapata Mjaluo kama mimi from Subaland in Komarock area, Embakasi Central, na support DCP. Na niko DCP damu. Yes.
Unasimama?
Yes.
Unasimama wapi?
Niko na azimio ya kusimama.
Kwa hivyo usimame, uko na azimio ama unasimama?
Nasimama. Acha niseme nasimama.
Unajua unaweza
Nasema niko na azimio kwa sababu gani? Siasa ijaanza.
Siasa ijaanza.
Na watu ndio wako kwa mikakati ya mpangilio, but nasimama hapa Komarock, Komarock ward ndio ni ward moja out of the five wards in Embakasi Central.
Aha.
Na niko na hiyo ni ya kusimama hapa kutafuta MCA Komarock ward 2027. Yeah.
Ni nini nakufanya usimame? Unajua kuna watu, kuna hapa, kuna mtumishi sahi, kuna yule nominated anaitwa Joy wako hapa.
Yes.
Wewe ni nini unaona wajafanya unataka usimame?
Okay, one, kwa sababu nasimama, first mayouth wetu wako neglected, hawako accommodated kwa naweza sema hii serikali ya county hii ambayo ilichaguliwa, hii ambayo tulichagua from the last election. Tujaona youth empowerment hapa mtaa yetu haswa, tujaona women empowerment, development zote zile zinapaswa kufanywa hapa Komarock sioni zikifanywa ipasavyo. Hata ukiangalia kuna ECD ambayo ilianzishwa pale Komarock South, hapa Komarock ukielekea hapo Provide area, ECD imechukua 3 years imechukua 3 years ijaiisha, na it's just a 2 3 classrooms. Unashindwa mtu anatengeneza classroom na classroom tatu 3 years. Ukiangalia drainage zetu hapa Komarock, ukiangalia lights zetu, ukiangalia maji, there's a very big problem and a very big gap between the youth and the current leadership ya Komarock. That's why nilijitolea nikasema mimi kama kijana pia wacha tu feel vijana tumechagua wazee sana hapa Komarock. So kukuwe na hiyo pia gap ya kufeed vijana na wamama na wazee. Na I think I'm the best person 2027.
You think you're the best person.
I'm the best person.
Wamesema debe unajipigia.
Ah, na lazima lazima uanze na wewe mwenyewe.
Ungoji watu wakwambie. Ehe.
Yes.
Chama umesema ni DCP.
Yes.
Kwa nini DCP? Kuna ODM, current MCA ni wa UDA.
Yes.
Former MCA alikuwa Jubilee.
Yeah.
Nominated tuko naye hapa ni UDA.
Mbona DCP?
Ukiangalia DCP kwa ile msingi ambao ilifomiwa, ni chama ambayo iko all inclusive na ina accommodate each and every person, whether they young, whether they old. Ukiangalia the NEC membership ambayo ilifomiwa na our party leader Honorable Gachagua, ime include all the women, the youth kwa hiyo NEC membership. So ukiangalia pia zile mikakati ambao wameweka katika grassroots, youth ndio wametake the leading role ya kuuza chama mashinani. So mimi kivyangu naona ni chama ambao ni accommodate na ime accommodate mayouth wengine, na ni chama ambao pia iko open kwa kutoa views zetu sisi kama vijana, na hakuna mtu yoyote anapingwa ukisema jambo katika ile chama. Na I think is the best party right now that we have, na ina values that I think pia mimi na tunaambatana nazo pamoja. Yeah.
Huoni kana kwamba hii chama ya DCP kuna wale wanasema ni chama ya mtu ambaye ni mkabila, wengine wanasema ni mtu ambaye kidogo anawatatanishi pale katika uongozi. Wewe unaona uko tu sawa katika ndani ya hii chama?
Chama si ya mtu, chama ni ya members, ni ya members.
Chama sio ya mtu, ni ya members.
Na lazima kukuwe na kiongozi ambaye anaongoza hiyo chama. Hata ni kama nyumba yako wewe mwenyewe. Ukiwa kwa nyumba lazima kuwa uko na bibi, uko na watoto, lakini lazima ukuwe kiongozi kwa hiyo nyumba.
Kwa hiyo
So our party as a DCP, kiongozi wetu ni Gachagua. Na being a Kikuyu haimaanishi ya kwamba haezi ongoza, haezi anzisha chama lake. So na ukiangalia from the by election ambao tulikuwa nazo hapa, DCP ilikula kiti huko Western, DCP ilipata kiti Narok, DCP ilipata kiti Kariobangi, mahali ambao kuna Wajaluo wengi, kuna Waluhya wengi, kuna Masai, na tulikosa kiti Kikuyu huko Embu, huko Meru, na huko ndio Mount Kenya. So ukiangalia, this is not a tribal party, it's a party that accommodates each and everyone.
No.
Yeah, that's why mimi nasimama na DCP na tunaweza kuuza sera lake hapa nchini yetu na hapa pia mashinani.
Sisi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. What is your take?
Sifuna is a young leader, ule ambao sisi pia kama viongozi wadogo tuna look upon Sifuna, and my thinking and my take on Sifuna, I think, is a very big thing coming up, na asipoangaliwa vizuri, Sifuna might be the next Raila in our country. Yeah.
Kwa hivyo wewe una support Sifuna?
Namsupport sana kwa sababu previously we lacked people that leaders that can come up na wapinge government. We only had Raila. That Raila angeongea ndio watu wanasikia. But sasa tunaona vijana wanajitokeza. Sifuna amejitokeza, Babu Owino is there, Ndindi Nyoro is there. So unaona watu vijana tunaangalia, tunaona in the next future we have a very bright future ahead. So I support Sifuna for what he's doing because he is uniting each and everyone. He's opening up to criticize the government positively, na the government is afraid of the guy.
The government is afraid of the guy.
Yes.
United Opposition, Kalonzo, Matiang'i, Maraga, Gachagua, Sifuna.
Sifuna.
Sifuna bado hajaingia, lakini usimweke penye hajaingia.
Kwa United in opposition.
Though alisema atawatafuta, lakini bado hajaingia.
Hayuko kwa government. Yes.
United Opposition.
Yeah.
Wewe unaona hapo watashikana?
Me, I think first we are going to change the government coming up. 2027 itakuwa kitu haijaifanyika hii nchi. So United Opposition, I think saa hii wameamua haijalishi ni nani atasimama. So they will support each and everyone mwenye watakaa kama United Opposition na wachague na wa agree that this is the guy. Na ukiangalia katika zile vile wanafanya rallies zao, they are supporting each other. Kalonzo anakuja rally za Gachagua, Gachagua anaenda juzi, saa hii wako Kisii wanapiga debe pale. Ukiangalia na zile wale the massive, the crowd that is coming up to support these guys is very massive. So I think these guys are going to take the government and Ruto is going home. One term is a reality.
Ruto is going home.
One term is a reality.
You sure?
I'm very much sure, 101%.
In 2022, Ruto was the deputy president.
Yes.
He was not in power.
Yes.
Uhuru Kenyatta was the president.
Yes.
Uhuru Kenyatta supported Raila Odinga with all the government machineries. Ruto won that election. How are you going to beat Ruto this time?
Ruto won election because he had numbers, not because he had the state machinery. And the president who was there was open up for peace, so that he didn't want to Kenya to have chaos. That's why he allowed a free and fair election to happen. So Ruto won because he had numbers. But now the numbers have shifted. The number are of the United Alternative Government, which is led by none other than Rigathi Gachagua with the team.
Lazima ungetaja Gachagua.
Ah, lazima.
Watu wa DCP, huoni Wiper Democratic Movement iko pale, huoni Jubilee iko pale ya Maraga, huoni Natembeya ako pale. Yaani lazima ungetaja tu Gachagua.
He is the leader. Yeye ndiye anaongoza hii meli. Yeye ndiye anaongoza, yeye ndiye alijitokeza wa kwanza na kuanza kuongoza hii meli. So lazima nimtaje, na pia ni kiongozi wangu katika chama la DCP.
Lakini unajua sheria bado ni kama kidogo anaweza kosa kuwa pale juu.
It doesn't matter who will be the party, who will be the flag bearer. We might choose anyone. We have Martha Karua, we have Eugene Wamalwa, we have Kalonzo, we have Matiang'i, we have Natembeya. Sifuna might join us. So Sifuna might be the flag bearer of the United Alternative Government.
Deposition.
So kwa sasa we don't want to see, hatutaki kusema yule ambaye ata run with the flag bearer. Tunataka wakae chini, wasikizane kwa makini, wakuje na one best person wa kupeleka Kasongo nyumbani.
No.
Yeah.
So wewe kwako ni one term.
One term. One term.
Wacha turudi Nairobi, unasimama Komarock, wacha turudi Nairobi.
Yes.
Siasa za Nairobi zimetanda. Nyakera amesema yeye ndio mtu wa DCP. Bazuu Gakuya mwenyewe Embakasi North MP amesema yeye ndio Bazuu wa Nairobi. Babu Owino TB Mtialala amesema yeye ndio governor. Basi pia tuko na Mbagula, the former Athi River Water Basin CEO. Vile vile tuko na the incumbent Johnson Arthur Sakaja Kosgei. Nani ndio naona anachukua hiki kitu?
Na tuko na pia Aladwa.
Nimesahau Mheshimiwa Lada kutoka Makadara, sijakusahau bana wewe. Unajua umesema ukiwa umechelewa, lakini alikuwa amepiga mbele. Si ati tuna ubaya ama we have any bias. Ndio leo tuko na Ladwa.
Ukiangalia Nairobi from previously, Nairobi kumekuwa watu wamekuwa wakicheza tribal politics. Na ukiangalia from hao watu wote umetaja wenye wanataka governorship Nairobi, we have Nyakera in DCP, we have Gakuya in DCP. Sisi kama watu wa DCP through our party leader, najua watakaa chini na wakuja na one best candidate wenye tutatoa na wataenda kurepresent the other people pale kwa gubernatorial seat. Na all those candidates wakati nimeangalia, the best person ule mimi naweza sema napigia debe ni Gakuya. The guy has been an MCA for three terms in City Hall. He knows all the loopholes in City Hall. He has served as the MP for three terms. So ukiangalia hao watu wote, is the veteran who can manage Nairobi. Because Nairobi, hata kama watu wanasema wanataka manager, you need also somebody who knows Nairobi in and out. Uliona juzi the incumbent alipeana ya county. We elected him kwa moyo mmoja, tulimpenda, but
Wamesema ni collaboration, hawajasema ni transfer.
no, it's not a collaboration. Those are English terms zitatumika kudanganya wananchi. Wewe sema ni collaboration, then useme the governor will be in the committee, then the chair of the committee will be someone else. So atakuwaje kwa committee araniwe na someone else ati kwa hiyo committee ya kurun the collaboration agreement? Au wanatudanganya. This is another NMS imekuja na another term. So huwezi niambia someone anashindwa kuokota taka Nairobi. The basic thing ili hata wewe pale kwako unaanza nayo, huwezi kaa kwa uchafu. So ni mtu tulichagua tukampea kura mingi sana hapa Nairobi, na ameshindwa na kazi, ameipeana kwa national government. Hatukatai nayo. So we need someone who knows Nairobi, who can understand the needs of our hawkers pale Nairobi, mwenye hata akiongea watu wanaweza msikiza. But currently Sakaja has failed us. Town is very dirty. Kuna lot of noise pollution in town. Hata hapa Komarock ukiangalia, ukitembea kutoka hapa step 1 ukienda pale phase 2, uende pale phase 4, utapatana na taka mingi sana zile zimeshindwa kuokotwa. So these guys, Sakaja has failed us, and the best person who will lead us from this is none other than Gakuya.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unasema au vijana Babu Owino ngoja kwanza.
Babu Owino is a good leader, is a young leader, and giving him Nairobi inaweza mfanya fail, because now angalia Sakaja. Sakaja alikuwa anakuja vizuri akiwa pale senator, akiwa MP, alikuwa amekuja vizuri and we saw Sakaja as a presidential candidate. But wakati tulimpea Nairobi, kumbe tuliona ni mtu alikuwa amejificha. So to me ningesema Babu Owino retain seat yake ya Embakasi East, then asikimbilie governorship. Babu Owino is a presidential material. Akienda kwa governor, automatic ameisha.
Babu Owino, ukiwa unatusikiza pale ukiwa nyumbani hapa Global Newsroom, huyu kijana kutoka Komarock anaitwa Raymond Onyango, DCP Youth Leader Komarock, anasema kaa Embakasi East. Maoni yake hayo, si yangu. Aha. Sasa tukimalizia malizia, labda utueleze what is your plan for Komarock as a youthful candidate or as a youthful leader? What is your plan in the next 5 years, assuming in August 2020, 2027 wakuchague? What is the plan? What can the people of Komarock expect from you?
First of all, naweza sema niko na experience and from the previous MCAs wale tumekuwa nao, the councillors, mimi niko na the experience, nimework kwa ofisi ya Mheshimiwa Mejja Donk for, let's say now we are going for the fifth year, na ile experience na zile challenges tumepata hapa kwa ofisi ya Mheshimiwa Mejja Donk zina affect directly, ni vitu ambao the challenges that should be sorted out by the county government. So my plan hapa Komarock, one is to collaborate with the current leadership, with the leadership, the elected leadership from the member of parliament, because kumekuwa na hiyo gap kubwa sana. Unapata wale ma MCA wanachaguliwa wanaleta hiyo gap, wataki collaborate na MP. So unapata MP anafanya kazi yake, MCA anajaribu kupush kazi, anapush zile kazi anafaa kufanya, but wangekuwa na hiyo collaboration together, Komarock inge move forward na tungekuwa na better Komarock. So one, my plan is collaboration with the elected leader, huyu atakuwa MP huyu, which will be none other than Mejja Donk, who is retaining his seat for the third term.
Mnampigia debe sana huyu.
Ah, huyo ni baba yangu, my political mentor, my father. So lazima nimpigie debe huyo. Kila mahali ukipiga simu mara moja anajua ni kijana yake anapiga. So huyo ni baba yangu, namheshimu sana. Mahali amenitoa ni mbali, ni mimi tu naweza sema, kuna mwingine anaweza sema. So two, in Komarock, vile nimesema previously, kumekuwa na hizo delayed development, youth involvement kwa activity, women involvement. So my plan ni kuleta my youth pamoja through ku advocate for a social in Komarock, 'cause kuja kuwa na social mahali youth wanaweza kuwa wakimeet, mahali wamama wanaweza kuwa wakimeet na wana share ideas zao. So wamama wanakosa that space ile wanaweza kumeet, a space that they can discuss their issues. Same to youth, same to wazee. So ku advocate for a safe place for our youth. Two, ku advocate for development hapa Komarock. Good drainage, good street lights and water. Hizo ndio vitu zimekuwa very challenging kwa community yetu, na youth empowerment, women empowerment na wazee pia empowerment and elderly. Yes, that is my plan for the Komarock. Nikipata hiyo nafasi ya kuongoza wana Komarock, I think we are going to bring back the lost glory of Komarock where it was. Because mimi nikigrow, Komarock was a very respectful place whereby mtoto wa Kayole angeingia Koma, na walikuwa wakiingia Koma wanakuja kutuibia bike. But saa hii watu wa Koma ndo wanatoka wanaenda kucheza Kayole. Kayole is better than Komarock. So I want to bring back Komarock where it was before and a better place where each and everyone can look upon. Mtu anaweza tamani kukuja kukaa Komarock. Si mtu anasema heri nikae Kayole juu Komarock hakuna hiyo security, hakuna hizo empowerment.
No. Nataka uangalie hii kamera, give them your parting shot.
Okay, my parting shot ni kwa mayouth wetu, the voting offices have been open. Tuchukueni kura, tuchukueni kura kwa wingi tuweze kusapotiana. Sasa tumeamua ni mayouth for youth, mayouth wasapotiane pia, tuweze kuchukua, tuweze kuhesabika. Tumekuwa tukizindikisha watu sana for long, but saa hii ni sisi tukue watu wanatuzindikisha na wanatupiga support. So is our time, my youth, let's support each other. Tuchukueni kura, tujitokeze kwa wingi. Jina ni Raymond Onyango, Komarock Ward, MCA mtarajiwa 2027 inshallah, tajiri wa imani.
Mheshimiwa Joy Muthoni, we are looking for you. Mheshimiwa Mtumishi, we are looking for you. Usiseme oh, mbona mnatafuta tu huyu opponent wetu na sisi tutafuti. Mheshimiwa Kama pia nimesikia uko kwa race. Kama bado ni ukweli pia tunakutafuta. Namba zetu zitakuwa hapo chini. Wewe tupigie simu, tutakuja uliko. Tufanye interview, tuambie kwa nini unapaswa kuwa MCA wa Komarock. All right, ladies and gentlemen, that's been our time. See you in the next episode. This is the Global Newsroom, where we talk without holding back. See you in the next episode.